Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kama imamu wetu Sheikh Zainuddin alivyoeleza kwa ufupi kuhusu mashtaka ambayo yamekuja hapa kwetu Baraza la Maimamu CIPK na hata kwenye misikiti yetu. Tatizo hivi sasa limezidi kuwa baya zaidi, ni kwamba watoto walazimishwa kuanza masomo kuanzia saa 12 alfajiri mpaka 12 jioni, au kuna baadhi ya shule saa 11:30 mpaka saa 2 za usiku. Baada ya kupata malalamiko haya kutoka kwa wazazi mbalimbali, kama chombo cha maimamu na kutetea umma rasmi, tutaandika barua. Sheikh Zainuddin ndio director wetu wa education kwenye CIPK. Tutaandika barua kwa shule zote ambazo tumeletewa lawama, kuwaomba waweze kupunguza masaa ya elimu kama vile serikali ilivyoweka kanuni, na tumeambiwa wazi wazi class 1 mpaka class 3 ni saa 2 mpaka saa 7 kasorobo, na class 4 mpaka class 8, au kama ni ya sasa CDC, basi ni saa 2 mpaka saa 10 unusu. Pia twapenda kuchukua nafasi hii kuwafahamisha wazazi ya kwamba kulingana na katiba yetu ya Kenya, kifungu ambacho chaeleza wazi wazi masala ya kwamba serikali ya Kenya kupitia katiba ya Kenya, kupitia Wizara ya Elimu imeondosha masala ya tuition fees. Hakuna kabisa. Ikiwa serikali wamesema hakuna tuition fees, vipi leo baadhi ya maskuli wawe waalimu watawatishia wazazi na kuanza kuwalipisha tuition fees? Sisi tutakuwa nafasi hino ya kuwafahamisha mahead teachers wote, hususan hapa kwetu Mombasa mwanzo, wawate tabia hiyo ya kuwalazimisha wanafunzi wao kuingia kuanzia alfajiri saa 12 mpaka usiku saa 2. Leo siku ya Jumanne, leo siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 10 2022, mimi mwenyewe binafsi nenda kuswali alfajiri saa 11 baada dakika 5, na mwana kijana kwenye shule zilizoko Ganjoni enda mbio saa 11 alfajiri, enda shule akimbia asije akachelewa, labuda aliambiwa atakaniwa 11 kamili alfajiri. Mtoto kama huyo au watoto kama hao wanamka saa ngapi? Walala masaa mangapi? Basi twaomba na pia kupitia gavana wetu wa jiji la Mombasa hivi sasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, kwenye kitengo chake cha waziri wa elimu, naye pia aweze kuliingilia hili jambo na tuweze kuwapunguzia kama sheria ya Kenya inavyotaka kupitia Wizara ya Elimu, masaa yale ambao watoto wasome ndio wasomeshwe. Hakika hili ni jambo ambalo wazazi wengi wamekuja kulalamika. Wazazi wengi wasema watoto wakifika majumbani wamechoka. Wazazi wengi wasema watoto hawapati nafasi ya kusoma dini zao. Basi twataraji kwa hii statement ambayo tumetoa leo itawafikia wale walimu wakuu wote na waweze kuwapunguzia wanafunzi ambao wako kwenye mashule zao, na huku sisi Kama tulivyosema, tuta kufuatiliza na barua rasmi ya kila shule ambayo tulioambiwa ina matatizo hayo, tuweze kutatua jambo hili ili kusiwe na mvutano baina ya wazazi, baina ya watoto na baina ya walimu wanasomesha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri tulifuate na kila la shari tuepuke. Jazakumullah khairan wa khairal jaza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.